Breez Online TV, the world comes to you.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nianze na swala la kilimo. Kilimo ndio uti wa mgongo wa nchi yetu. Na waziri katika kitabu chake ameeleza kwamba mafanikio ya kilimo yamekwenda zaidi ya 100%. Lakini kusema za kweli ni jambo la kusikitisha sana. Kilimo hiki ambacho kimetufikisha hapa tulipo kwamba nchi ina chakula cha kutosha na kimekwenda zaidi ya 100%, si kilimo kile ambacho kimezalisha kwa nafasi ambayo tunasema ni sahihi. Ni kwamba watu wamefyeka sana misitu, wamepanua sana mashamba, lakini mashamba yenyewe tija kwa eka iko chini sana. Na kwa nini hali iko namna hiyo? Hali iko namna hiyo kwa sababu moja, udongo wa nchi yetu haujapimwa. Wananchi wanatibu udongo maana kwa kutia mbolea na kukuzia mazao yao, lakini hawajui kama hitaji la udongo ni nini. Lakini mbili, wananchi hawa hawana maafisa ugani. Wizara ya Kilimo kama sikosei, kuna kipindi haikuajiri mabwana shamba zaidi ya miaka 10. Lakini jambo jingine, zana za kufanyia kazi. Tumeshuhudia makampuni mbalimbali ya matrekta yakiwemo mengine ya umma yameleta matrekta katika nchi yetu. Matrekta yale mabovu yamewatia hasara wananchi. Yaani haiwezekani trekta wewe unalimia msimu mmoja afu trekta inakufa. Tunashuhudia kabisa matrekta ya huko nyuma yamekuwa imara na yamekuwa yakisaidia sana katika kilimo. Sasa niombe, tunapokwenda kuandaa mpango mwingine, tujipange vizuri, tuhakikishe kwamba tunapata maafisa ugani wa kutosha katika maeneo yetu ya kilimo ili kusudi wananchi wapate wakulima wataalamu wa kutosha. Ni jambo muhimu sana. Ni jambo muhimu sana wakulima wapate wataalamu wa kutosha. Tujipange, tupime udongo. Nimeona kwenye kitabu inaeleza kwamba kutakuwa na upimaji wa matabaka ya udongo. Basi hilo jambo lifanyike kwa sababu litaenda kusaidia wakulima. Mafanikio yake tuyaone kwamba wakulima sasa watumie eneo dogo halafu wazalishe zaidi, lakini wanafyeka sana misitu na wanapanua sana mashamba ili kusudi wapate. Lakini jambo jingine, taasisi zinazoleta vitendea kazi kama matrekta, mimi naomba serikali iangalie kama kweli tunataka kuinua kilimo na kusaidia wakulima, tuhakikishe kwamba zana za kilimo zinazoletwa kwenye nchi yetu ni imara na zinaweza zikawasaidia wananchi kwa muda mrefu kuliko sasa. Leo hii ni kilio, madeni waliokopesha wananchi kwa ajili ya matrekta hayalipiki, taasisi zilizoleta matrekta zinalia hasara, mabenki yanalia hasara, lakini matrekta ni mabovu. Huu ndio ukweli wenyewe, yale matrekta ni mabovu. Najua nayasema hayo kuna watu watachukia, lakini wacha wachukie tu, matrekta ni mabovu. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo jingine ni swala la masoko. Tutakapokuwa tumewawezesha wakulima, tujitahidi kuongeza masoko. Leo hii tunazungumza habari ya soko la Kongo, lakini tunalenga upande mmoja zaidi, upande wa kusafirisha mizigo na nini, lakini tukumbuke kabisa kwamba mazao ya kilimo vile vile Kongo yana soko. Kwa nyanda za juu kusini, mikoa ya nyanda za juu kusini, tunaomba sana ile bandari ikamilike. Mtakapokuwa mnapanga mipango hiyo sasa, tunawashauri mkamilishe ile bandari iweze kufanya kazi vizuri kusudi mazao tuanze kupeleka Kongo. Kama siku mzigo utakapokuwa haupo wa Kongo, mazao yetu ya kilimo yatakwenda Kongo. Na Kongo kwa idadi ya watu ina maana wao ni wengi kuliko sisi, kwa hiyo ina maana wanahitaji kula kuliko sisi. Ni soko mojawapo hilo. Lakini jambo jingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni swala la Mchuchuma na Liganga. Mchuchuma na Liganga, sidhani hata ukiangalia kwenye Hansard za bunge, sidhani kama kuna kipindi cha bunge kiliwahi kupita bila kuongea Mchuchuma na Liganga. Hebu tuone sasa serikali ifanye maamuzi ambayo yataifanya Mchuchuma na Liganga iweze kufanya kazi. Tumeona mmesema mnatenga fedha kwa ajili ya kulipa fidia kwa wananchi, lakini vile vile mnasema mnataka kulipa fidia sehemu ya kupitisha njia ya umeme. Lakini tukumbuke umeme utakuwa ni zao la Mchuchuma ili uende Liganga. Lakini kuna barabara zinazokwenda kule. Iko barabara ya Itoni Manda. Mpaka leo tunasema kilomita 30. Tunapanga mpango wa maendeleo hapa, naomba basi tukamilishe hii barabara kuanzia Itoni mpaka Manda, barabara ikamilike. Tunachoambiwa kila siku, sababu ile barabara ni ndefu sana ya zege nchi nzima hakuna barabara ndefu kama ile. Haiwezi kutusaidia kama hii barabara haijaanzia Itoni. Niombe sasa, kama tunataka kufanya uwezeshaji migodi ile iweze kufanya kazi, basi tujipange tuweze kutengeneza na barabara iweze kufika maeneo yale. Na imekuwa ni bahati mbaya sana wataalamu wetu wanapopanga, Mheshimiwa Mwenyekiti, mipango, unasikitika kuona kwamba wanajenga, wanaweza kapanga kujenga. Kwa mfano, nichukulie mfano mmoja tu pale Njombe, wamejenga mahakama ya mkoa, lakini mradi ule ulikuwa ni wa kujenga mahakama tu, hakuna hata barabara kuifikia hiyo mahakama yenyewe. Mkandarasi anapita polini mpaka kuifikia hiyo mahakama yenyewe. Hata itakapokuwa imekamilika, Hakuna fungu la kutengeneza barabara. Kwa hiyo nafikiri tunapopanga mipango tuhakikishe kwamba kama tunajenga mradi kama mahakama, basi na mipango yake ya kujenga barabara kuifikia mahakama iwepo, kusudi hiyo itakapokuwa imekamilika iweze kusaidia. Ndio maana nasema hata Mchuchuma tunaiendea Mchuchuma, tutakapokuwa tunakamilisha kumpata huyo mbia ambaye atashiriki katika kuchimba madini haya, basi aikute na barabara iko tayari. Lakini barabara hii ni barabara ya kiuchumi, itasaidia sana kuhakikisha kwamba mkoa wa Njombe unazidi kuleta uchumi wa kutosha ndani ya nchi, kwa sababu ndio mkoa unaozalisha chakula kwa wingi na itasaidia wananchi kufanya kazi zao kwa vizuri, lakini ndio maendeleo yenyewe. Lakini jambo jingine ambalo kwenye swala la barabara ningependa kuishauri serikali ni kwamba tunaposema tunataka barabara za kuunganisha mikoa kwanza, tujiulize tunaunganisha huo mkoa na mkoa ili tupitishe kitu gani? Wakati mwingine tunaunganisha barabara mkoa na mkoa, kwa wiki inapita gari moja tu, lakini tumeacha barabara inayounga wilaya na wilaya na inapitisha mazao ya kutosha, inachangia uchumi wa nchi. Nadhani mtizamo huo tuuangalie upya kwamba tujenge barabara ambazo zitapitisha mazao, tuangalie zinapitisha nini. Tusijenge tu barabara sababu tu watu wapite, watu waseme tu kwamba tumeunganisha mkoa na mkoa. Mmeunganisha so what? Ili kifanyike nini? Itakuwa sio msaada. Jambo jingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, ambalo ningelipenda kuishauri serikali ni swala la huduma za matibabu ya ukimwi. Leo hii asilimia kubwa sana ya fedha au ya dawa za wanazotumia waathirika wa ukimwi ni za msaada. Tutambue moja, huu msaada iko siku utakuwa na ukomo. Ni lazima kwenye mipango yetu tuhakikishe kwamba tunajiwekea utaratibu wa namna gani tutajimudu wenyewe. Lakini jambo la pekee kabisa kwenye swala la ukimwi liko swala la watoto waliojikuta wamezaliwa na maambukizi ya ukimwi. Watoto hawa wana hali mbaya sana ya lishe. Kama serikali kwenye mipango yetu ambayo tunaenda kuipanga sasa kwa ajili ya bajeti ijayo, tulione hilo na tuhakikishe kwamba tunatenga kiwango kwa ajili ya kusaidia watoto ambao wameathirika na ukimwi kwa sababu tu wamezaliwa wamejikuta wamepata ukimwi kutoka kwa wazazi wao. Kwa hiyo wanapokuwa wako shuleni watoto hawa lishe ni duni sana na wanashindwa kusoma vizuri na magonjwa nyemelezi yanawasumbua sana. Sasa kwa kutokuwa na bajeti ya serikali kwenye jambo la kuhudumia watoto walioathirika na ukimwi, watoto hao wengi sana tunawapoteza. Na leo hii wagonjwa pekee waliobaki wanaumwa zaidi kutokana na tatizo la ukimwi ni watoto ambao wamejikuta wana maambukizi kutokana na kuzaliwa na wazazi ambao wamekuwa na maambukizi. Kwa ni ushauri wangu kwa serikali itakapokuwa inapanga bajeti ihakikishe kwamba inaangalia kwa namna ya jicho la pekee kwamba tuwe na fedha ya kuweza kusaidia watoto hawa ili kusudi waweze kupata huduma bora ya chakula ili kusudi afya zao ziweze kuimarika zaidi.
Kupata habari mbalimbali zinazojiri kila kona ya dunia, tafadhali subscribe, like na ucomment. Breez Online TV.